Kutoka Washington, Marekani, turejee hapa nchini ambapo kamati ya kufuatilia miradi ya serikali kuu imemtaka mwanakandarasi anayejenga daraja la Mwachande kaunti ya Kwale kuharakisha ujenzi ili kufaidi wakaazi wanaotaabika. Daraja hilo linalogharimu shilingi milioni 548 linaunganisha eneo bunge la Msambweni na Lungalunga na kukamilikia kwake kutaondoa kero kwa wakazi ambao wamekuwa wakishambuliwa na mamba wakivuka mto Ramisi. Wakizungumza baada ya kuzuru daraja hilo, afisa katika idara ya miradi ya serikali Benjamin Ndani na kamishna wa kaunti ya Kwale Michael Meru wamesema daraja linatarajiwa kurahisisha usafirishaji wa mazao kutoka mashambani hadi sokoni Diani na Mombasa.
Ya kwamba the bridge is complete within the stipulated time. Na pili, kuensure ya kwamba the residents enjoy the benefits of this government, which is one, probably to mention is two-thirds of the employees ni wa kutoka hapa, either Msambweni ama Lungalunga.
Constituency hizi mbili zinastahili zifanye kazi pamoja, ndio at least hiyo construction ambayo italeta maendeleo. Ukiangalia pande ule utaona Ramisi River, beyond there there is a Ramisi plantation. Hiyo ni a plantation that is cash crop for the benefits of the people of Msambweni. And we are very happy because now this business is going to be between the two constituencies.
Sisi kama supervision team, we are here on a daily basis to make sure that the bridge is a success to both the government and there's value for money at the end of it all. So we are just telling the residents are quite patient.
And as the contractor, we are committing that if everything goes well, we'll be able to finish the project without delays.